Katika kijiji cha Kitanga kusini mwa Uganda, Haji Abdu Mayanja na mke wake Hajat Radhia Nakayaga walifunga ndoa mwaka 1947. Jinsi wanavyosimulia matukio ya siku ya harusi yao ni ishara tosha kwamba wanathamini sana ndoa yao.
Huyu bibi yangu hata kama nikitoka huku safari, aliona mimi nafika nyumbani akanikaribisha, bwana yangu pole safari. Na mimi namwambia mimi kusharudi mama, unatoka mzuri, unatoka salama, unatoka safari, ulifika salama, nifike salama. Ananikaribisha, kukaribisha, akafungua mlango, niingia nyumbani, tukatuonagana salamu salamu, alaikum alaikum salamu. Anapatia maji ya kuoga, maliza kumpa maji, nikaenda nikaoga, akaleta chakula, analetea chakula na nakula na nawa, nakaa na bibi yangu huyu, hakuna tabu.
Hajat Nakayaga anaelezea jinsi anavyohakikisha kwamba wanasuluhisha tofauti zozote kati yao, kinyume na wanandoa wengine ambao huweka chuki moyoni. Si vyema kuhifadhi hasira, kwani matokeo yake ni kuvunjika kwa mawasiliano ndani ya familia, kila mtu akijali maslahi yake binafsi. Wanandoa hao wanajivunia vizazi vitatu: watoto, wajukuu na vitukuu.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ananipatia baraka kwa watoto yangu, wanazaa na watoto nao wanawazaa. Sasa hii riziki tulipata na bibi yangu huyu tena. Sasa tunazeyuka, tunapata hii vitu kila siku, aweze kulia hata
Wanandoa hawa ni kielelezo muhimu kwa familia mamboleo kwamba wakidumisha maadili ya kupendana, kusameheana na mshikamano, basi wataishi maisha ya furaha.
kitu hii nataka kuwa na roho ya huruma na heshima. Ukikuwa na heshima unaweza kukaa na bibi yako.